Kifaa ambacho kinatumika unakipachika tu ndani, sio lazima ufanye wiring nyumba nzima. Tunakiita umeme tayari ama UMETA. Kwa hiyo kwa wananchi ambao hawajafanya wiring lakini wanataka kuungiwa umeme, wanapewa vile vifaa. Vile vifaa vililenga nyumba ndogo, lakini kwa sababu sisi tuna target kwenye connections, hata mwenye nyumba kubwa ambaye hajafanya wiring kwa wakati ule anaweza akapewa UMETA, akaungiwa umeme, akafanya wiring yake taratibu, baadaye ikishakamilika ule mfumo unahamishiwa kwenye mfumo wa wiring. Kifaa kenyewe ni hiki hapa. Kwa hiyo kitakuwa kina nyaya, unakipachika tu ukutani. Kwa hiyo utatoa matoleo yako hapa kwenda kwenye TV wapi, unapata umeme. Kwa hiyo kwenye nyumba ndogo zile unaweza wanatumia hizi, ndio lengo hasa la kuwa na hizi. Lakini kama una nyumba kubwa lakini kwa muda ule hujapata fedha kufanya wiring, unaweza ukaopt ukaomba kuungiwa hiki. Ukawekewa mita yako pale. Baadaye ukafanya wiring yako taratibu, alafu unakuja unahamishiwa mfumo wako kule. Lengo hapa ni kutokuacha kuungiwa umeme kwa sababu eti una changamoto kufanya wiring, au nyumba yako ni ndogo, unaona labda hii si qualify kufungwa, I mean kuwekewa umeme. Wewe ongea na TANESCO, atakuwepo na watu wao pale, waambie wananchi wako kama yuko ndani ya ile line anataka kuungiwa umeme, hata nyumba yake iwe aina gani, aongee na wataalamu wa TANESCO watakaokuja, wao watampa maelekezo yote hapo na watampatia hivi vifaa. Kwa hiyo wale surveyors wakija, wewe wahamasishe wananchi kwamba wasisite, waseme tu kwamba tunataka umeme lakini nyumba yangu ni hii au sijafanya wiring. Watawashauri kama hujafanya wiring unafungiwa hiki. Lakini kingine sasa, naona ofisi yenu hii bado hamjafanya wiring na umeme tayari umeshafika hapa na kule unavuta muda wowote wanawasha. Sasa sijui kama ofisi mna mpango gani mwenyekiti kuhakikisha kwamba umeme ukiwa hapo, kwanza mnakuwa mfano nyinyi kama ofisi. Nyumba hata hii sio, msione kwamba haijaisha, hii iko tayari, iko vizuri hiyo. Kwa hiyo mnaweza sasa, sijui mna fungu la kufanya wiring, mfanye wiring mapema, mjiandae kupokea umeme.